Ndugu zangu wa Tanzania na watazamaji wote kwa ujumla, mahali popote mlipo, naomba niwasalimie hamjambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya na mipenye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio haswa katika taifa la Tanzania. Kuna habari mbaya ambayo imeweza kuachiliwa, habari kuhusu kumwondoa mamlakani rais wa sasa katika taifa la Tanzania, Samia Suluhu Hassan. Habari hiyo imeweza kuachiliwa rasmi. Nani ameweza kuiachilia habari hii ya kumwondoa mamlakani na sababu ni zipi zimechangia haya yote kuafikiwa? Kabla nizame kwa undani, naomba tusome chapisho ambalo limefika katika meza yetu ya habari ambayo inaenda kuunda msingi haswa kwa yale ambayo tunaenda kuzungumzia kwa kanda hii. Unavyotazama hewani, chapisho hili linasema ya kwamba Mange aomba Trump aondoe serikali ya Tanzania madarakani. Huyu ni mwanaharakati kutoka taifa la Tanzania ambaye anaitwa Mange Kimambi. Ameomba rais wa Marekani Donald Trump aweze kuiondoa serikali ya Rais Suluhu Hassan mamlakani sasa hivi na mara moja. Naomba tusome kwa nini anazungumza hivyo na sababu ni zipi zimechangia Mange Kimambi ambaye ni mwanaharakati kuomba Trump aweze kumuondoa Samia Suluhu Hassan mamlakani. Lakini kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kana mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi ile kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi ile. Ikiwa hauja subscribe na kuomba tu uweze kusubscribe na sambaza hii link ya kanda hii kuelekea group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Naomba tukaweze kusoma habari hii. Sasa inasema hivi: Mange Kimambi ameomba msaada wa kijeshi wa Trump baada ya Trump kushambulia magaidi wa Kiislamu huko Nigeria. Ameandika yafuatayo: Tanzania pia inahitaji uingiliaji kati kutoka Marekani na itakuwa ushindi wa pande zote mbili kwa nchi zote mbili ikiwa Marekani itasaidia Tanzania kuondoa serikali isiyo halali ambayo iliwaua zaidi ya Watanzania 10,000 katika siku tatu tu, wengi wao wakiwa Wakristo. Tanzania itaweza kuanzisha serikali ya mpito, kupata katiba mpya na kufanya uchaguzi mpya wa uhuru na wa haki. Kwa kurudi Marekani itachukua nafasi ya nchi zenye ufisadi na uovu kama China, Urusi, UAE na Oman ambazo kwa sasa zinapora rasilimali zetu za asili huku zikiwezesha na kuunga mkono serikali isiyo halali ambayo iliwaua maelfu ya watu wake ili ibaki madarakani. Watanzania tunataka uhusiano wa kimkakati wa biashara tu na nchi zitakazowajibika serikali yetu kwa jinsi inavyowatendea raia wake na kuhakikisha demokrasia inazingatiwa. Huyu Mange Kimambi anaendelea kusisitiza kwamba vile serikali ya Marekani ambayo inaongozwa na Donald Trump vile imetuma jeshi lake kuelekea taifa lile la Nigeria, hivyo ndivyo wanataka sasa Trump aingilie kati serikali ya Tanzania kwa sababu inadaiwa kuwaua Watanzania ambao ni Wakristo zaidi ya 10,000 ili ichukue hatua kumwondoa mamlakani rais wa sasa Samia Suluhu Hassan. Chapisho hili linaendelea kusema ya kwamba hatuwezi, akamwandikia hapo Trump, hatuwezi kuwachagua kwa kura kwa sababu uchaguzi ni wa kugushi, yani ni fake. Na tunapogoma wanafunga mtandao na tunapigwa risasi bila huruma hadi tuache kugoma. Hii ndiyo iliyotokea Tanzania kati ya Oktoba 29 mwaka 2025 na Novemba 1, 2025. Tunashikiliwa mateka katika nchi yetu wenyewe na watu wachache wenye ufisadi na uovu ambao wanalindwa na polisi. Akaandikia African Union, SADC na mashirika mengine ya Kiafrika hayana maana.
Zimepita miezi miwili tangu Waafrika zaidi ya 10,000 walipopigwa risasi na kuuawa na serikali yao wenyewe na hawajafanya chochote kuwasaidia Watanzania. Marekani na EU ndiyo tunaamini la mwisho la Tanzania. Ikiwa msaada hautakuja, Tanzania itaishia kama DRC, kwani makundi ya waasi yataanza kuundwa kupigana na serikali isiyo halali. Ninaomba mtu akuonyeshe picha na video kwenye ukurasa huu zinazorekodi baadhi ya mauaji yaliyotokea, na tumaini hii itakupa ujasiri wa kusaidia taifa ambalo kwa sasa halina msaada na linateswa na serikali yake isiyo halali. Kumbuka madai ya mauaji ya zaidi ya 10,000, wengi wao Wakristo, hayajathibitishwa na vyanzo huru. Ripoti za kimataifa kama UN, Amnesty International, Human Rights Watch zinaonyesha mamia hadi labda maelfu walikufa katika vurugu za baada ya uchaguzi wa Oktoba 29, 2025, lakini namba ya 10,000 inachukuliwa kuwa imetiwa chumvi na haijathibitishwa. Pia hakuna ushahidi wa kutosha kwa wengi walikuwa Wakristo pekee. Mange Kimambi anasema ya kwamba penye imefika, suluhu halisi nchini Tanzania ni rais kuondolewa mamlakani na mataifa mengine yakiwemo taifa lile la Marekani, kwa sababu hata Watanzania waende kupiga kura haina faida yoyote, haswa kwa kile ambacho wanasema ya kwamba uchaguzi unakuwa gushi, kwa sababu hata unapopiga kura haihesabiki, haifanyi kazi, ila tu mnasubiri, mnaona fulani ameweza kutangazwa. Ikumbuke kwamba tarehe 29 Oktoba mwaka huu kulikuwa na uchaguzi nchini Tanzania na tuliweza kumwona kiongozi wa chama cha Chadema Tundu Lissu akizuiliwa kuwania kiti cha urais kwa sababu yeye ni miongoni mwa wanasiasa ambao wako na umaarufu mkubwa haswa katika sekta ya siasa kutoka mlengo wa upinzani. Na mwingine anaitwa Mpina ambaye ni wa chama cha ACT Wazalendo, naye aliweza kuzuiliwa. Na wakati Samia Suluhu Hassan alipoenda kwa uchaguzi, tuliona maandamano yakishika kasi kuanzia mida ya asubuhi kuelekea jioni, watu hawakupiga kura, lakini mitandao ikazimwa, na baadaye tukaona tume ya uchaguzi ikimtangaza Samia Suluhu Hassan kuwa mshindi kwa kujinyakulia ushindi wa asilimia 98 na kura milioni 31.9, na akaandikisha historia, rekodi mpya ambayo haijawahi andikishwa na rais yeyote tangu Tanzania iweze kujinyakulia uhuru mwaka 1961 kufikia sasa, na yeye akatangazwa kuwa mshindi. Baadaye tukashuhudia uapisho wake ulikuwa chini ya ulinzi mkali wa kijeshi na akaapishwa katika uwanja wa kijeshi bila kuruhusu wa Tanzania kushuhudia uapisho wake, kumaanisha kuna kile ambacho kilikuwa kinaendelea hapa na pale, lakini kufikia sasa Samia Suluhu Hassan ndiye rais nchini Tanzania. Ndio maana huyu mwanaharakati anapendekeza kwamba imefika wakati Marekani kupitia rais wa sasa Donald Trump aweze kumwondoa Rais Suluhu mamlakani ili kuokoa taifa la Tanzania liwe na serikali ya mpito, wakiendelea kujipanga na kuhakikisha kwamba uchaguzi mpya umeweza kufanyika na kuleta uwazi na demokrasia iweze kukithiri mizizi nchini Tanzania. What do you think? Je, we unaunga mkono mwanaharakati huyu Mange Kimambi, matamshi ambayo anaomba Donald Trump aweze kumwondoa Samia Suluhu Hassan mamlakani? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa ambayo yanaendelea haswa katika taifa lile la Tanzania. Tukutane katika kanda ambayo tutaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload the video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. And that is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.